Ni maombi na mahali ninaenda pia ni maombi. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Nataka kulileta neno kwako linalosema kesho yako ni nzuri, kuna mahali Mungu anakugojea. Mwathani arogocwo. Kesho yako ni nzuri na kuna mahali Mungu anakugojea. Nitaanza kusema hivi, hii safari ya maisha inataka mtu ambaye hatavunjika moyo. Hii safari ya maisha, usiwahi vunjika moyo ukiwa kwenye safari hii ya maisha, kwa maana vitu na mambo mengi yatakayotokea katika maisha yako, mengine ni ya kukuvunja moyo na kukuonyesha there is no your tomorrow, hakuna kesho yako nzuri inayokuja, na unaona kana kwamba siku zote zinafanana na ni kama mambo yote yanafanana. Lakini leo nilikuwa naongea na Mungu na kweli kabisa nikaona kweli kuna mahali Mungu anatugojea. Bwana atukuzwe. Nitasema hivi ya kwamba wakati ambao mambo yamekuwa mazito na magumu sana, wakati mwingine tunaangalia na tunaona kana kwamba hatutawahi tokea. Praise the name of the Lord. Na wakati mwingine kuna kajua kanamulika mtu kaneema, alafu ako kajua kana disappear. Unaweza fikiria kwamba ni kutokea umetokea katika maisha, lakini unapata tu ni kajabu kalikuwa tu kamzimu fulani ama ka wakati fulani, na hako kajabu kameshapita, alafu unarudi tena katika ule uzito ama unarudi katika ile hali gumu ya maisha. But ningetaka niseme ya kwamba usiwahi vunjika moyo, usiwahi kufa moyo kwa sababu ya hii safari, maana kila mtu duniani yuna kesho yake. Praise the name of the Lord. Kila mtu duniani yuna kesho yake. Mfano mzuri, wakati ambao kulitokea vita katika Uyahudi, katika kitabu cha Esther, na Esther wazazi wake wakauliwa, na wakati wazazi wake waliuliwa, alichukuliwa na anko yake anaitwa Mordekai. Wakati Esther alikuwa katika maisha hayo ya kuwa mikononi mwa watchman, najua mikononi mwa watchman, sababu ya Mungu kusema hivyo na kwa sababu ya hii story kuandikwa, ni ujue kwamba pesa ya watchman tayari ilikuwa pesa ndogo sana. Kwa hivyo kuna mambo mengi Esther alitamani, lakini hakuweza kuyafikia. Kwa sababu ya nini? Yule mzazi wake ambaye ni babake sasa, ambaye anaitwa Mordekai, mshahara wake ulikuwa duni sana, kalikuwa ni kamshahara kadogo. Kwa hivyo labda kalitosha tu chakula, labda kalitosha tu tunguo twa Gikomba, praise the name of the Lord, labda kalitosha tu viatu twa mitumba twa 200, praise the name of the Lord. Kwa hivyo Esther hangeishi yale maisha angetamani. Katika miaka yake ya kuanzia utotoni mpaka awe mtu mzima, aliishi maisha ambayo sio mapenzi yake. Aliishi maisha ambayo hangetamani. Labda Esther alijitenganisha na wasichana wengi sana, kwa sababu akiingia katika maisha yao na yake hayakuwa yanafanana. Maana wao walikuwa na vaa smart, walikuwa wanafanywa inaitwa nini zile mnafanywa kwa uso, makeup. Praise the name of the Lord. Esther labda hakuwa anajua makeup ni nini, mwathani arogocwo, lakini kuna mahali Mungu alikuwa amemngojea. Mwathani arogocwo. Kuna mahali Mungu alikuwa amemngojea, na wakati mmoja ukafika, na yule bibi ya mfalme akawa na maringo, akawa na kiburi chake, na kwa hivyo mfalme akapewa ruhusa atafute mwanamke mwingine. Nani aliyepatikana? Ni Esther. Aliingia kwa nini? Aliingia wapi? Kwa nyumba ya ufalme. Praise the name of the Lord. Halo? Kwa hivyo zile vitu zote zilimpita wakati alikuwa mikononi mwa watchman, akavipata na hata akavipata kwa wingi. Ni muranyita. Praise the name of the Lord. Siku ya wingi wa fadhili na baraka zako ipo kama hautavunjika moyo. Praise the name of the Lord. Siku ya kuyafanya yale ambayo yamekushinda. Unajua kuna wakati ambao unafaa, my friend, Utembee mpaka kwa supermarket na kwenye maduka yanauzwa vitu za bei, uende ufanye inaitwa window shopping, ukiziambia I'm coming. Praise the name of the Lord. Unaziambia naja, weka hapo na naja, my time is coming, na ninakuja nitakukujia wewe. Bwana atukuzwe. Kuna mtu ninaongea naye? Amen. Kwa hivyo ni vyema uelewe na ujue ya kwamba kuna mahali Mungu amekugojea. David wakati alizaliwa alipewa kazi ya kuchunga, na alipewa kichaka chenye wanyama, kichaka ambacho kilikuwa na hatari, kichaka ambacho kilikuwa na mauaji. Lakini David hakuwa anajua kuna mahali Mungu amemgojea. Moyo wake ulikuwa unajiuliza maswali, alikuwa na kilio, alikuwa na huzuni, lakini Mungu kuna mahali alikuwa amemgojea. Katika kitabu cha 1 Samuel chapter number 22 from verse number 1. 1 Samuel 22 from verse number 1. Sijui kama tutawekewa pale. Inasema ya kwamba basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu na nduguze na ndugu zake na watu wote wa ukoo wa baba yake. Waliposikia habari hiyo wakamwendea. Sasa wakati huu David ako kwenye pango, na ninaweza fikiria kwamba ni wakati kama huu wa baridi kama hii, na mambo yamemfukuza nyumbani, mambo yamempeleka kwenye pango. Unajua there is time mambo yanakufukuza kwenye area zenye joto. Wadhali ya rogoso. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Taru imagine baridi kama hii na hauna chakula. Imagine baridi kama hii na hauna tumakaa. Baridi kama hii na hauna kitu kwa mfuko. Unajua nimekuja kuelewa haya maisha ni mengine. Mtu akiwa na pesa kwa mfuko unajua hajisikiagi baridi. Saa hii upewe elfu kama 100 hata usasahau kunanyesha. Nataka nikwambie kwamba hata kama hukuwa na safari lazima utaipanga. Hebu salimia mwenzako muulize, ukipata milioni saa hii utakaa hapa? Bwana asifiwe. Mimi najua ya kwamba saa hii kama Mungu anaweza kupatia milioni, my friend, hata huwezi kumbuka kunanyesha, hata huwezi kumbuka ya kwamba kuna baridi, utachomoka. Na hata kama uko na safari lazima utapanga safari. Praise the name of the Lord. Lakini unapata ya kwamba kuna maisha unaangalia, unaona ya kwamba shwari niko kwenye pango, niende kefu-ini, na kwenye kefu hakuna kitu. Alafu jambo lingine, kwenye kefu huwezi washa moto. Kwa sababu ya nini? Adui yako ataona moshi, na akiona moshi atakukujia mahali upo. Kwa hivyo David alikuwa amejificha, na mahali alikuwa hata hangetaka watu wajue ako wapi. Alikuwa amekaa tu pale. Kuna wakati mtu anasikiaga ya kwamba hata sitaki watu wajue mambo yangu, sitaki watu wajue kule ninapitia, sitaki watu wajue sina kazi, sitaki watu wajue vile. Yaani unasikia kujikarisha. Hiyo inaitwa maisha ya pango. Maisha ya pango. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu kwa ukuu wake na kwa uwezo wake. Haya, sasa unasikia hapo ako kwenye pango, lakini Mungu bado anamwazia mema. Tumeanza na wimbo unasema ananiwazia mema simba wa Yuda. Praise the name of the Lord. Na mimi nimekuja leo nikuambie Mungu hajapumzika. Arabu hana kitanda, anakuwazia mema. Na kesho yako lazima itakuwa nzuri. Praise the name of the Lord. Hebu kwa sababu ya hiyo mpe Yesu makofi mazuri. Okay. Twende katika kitabu cha Yeremia, na mnajua sana 20 and verse number 11. 20 and verse number 11 mnaijua sana. Hebu tuende tuwekee hiyo Jeremiah 29 verse number 11, alafu nitasoma maandiko mengine kama mawili hivi Tuweze kumalizia, maana sina mengi. Inasema ya kwamba lakini Bwana yupo pamoja, eh? Jeremiah 29:11, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. Kwa hivyo, si unaona Mungu anaipanga kesho yako. And there is time niliwaambia hivyo mara nyingine, Mungu anaipanga kesho yako. Na Mungu hataki kesho yako ifanane na leo. Anataka kesho yako iwe nzuri. Leo hii vile ulivyo ni kwa sababu Mungu kuna siku pia alikuwa anafikiria vile itakuwa siku ya leo. Na leo tena Mungu anafikiria vile itakuwa siku ya kesho. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo mawazo ya Mungu every time na mpango wa Mungu ni ku make sure ya kwamba kesho yako itakuwa nzuri. Na ndio maana nimekuambia kwamba usi give up katika hii life. Usivunjike moyo, usiiname moyo. Ambia Mungu ya kwamba my tomorrow. Amen. Na uwe unajiambia, na uwe unaambia hata maadui, my tomorrow itakuwa greater than today. Praise the name of the Lord. Leo hii kuna mambo siwezi, lakini kesho yangu inakuja nitayaweza. Praise the name of the Lord. Oh my God. Kuna wakati ambao tulipofungua hii church tulikuwa tunaomba Mungu atupatie vyombo. Na ninakumbuka anniversary yetu ya kwanza tuliomba pastor mwingine atupatie vyombo ndio tuweze kuwa na muziki. Katuletea keyboard yake, speaker yake ilikuwa moja, horn speaker na nini, na ilikuwa inaitwa amplifier. Na kwa sababu hatukuwa tunajua kutumia, hata tulimchomea hizo vitu. Bwana asifiwe. Tulizichoma. Mwathani arogocwo. Lakini tuliomba Mungu atupatie zetu. Praise the name of the Lord. Leo hii angalia, vyombo zipo hata hazina watumishi. Tuko na guitars kwa huku, everything. View speakers ndizo hizo. Oh my God. Ambia mwenzako, your tomorrow is coming. Na kile unaomba Mungu atakupatia kwa wakati wake. Utapata, uko nazo. Kuna wakati tulikuwa tunatamani sana Mungu atupatie nini? Atupatie nini? Kitu kama hii projector. Mungu akatumia mmoja wetu, mshirika mmoja wetu, akatubaia hiyo kitu. Ha? Akaileta kutoka ng'ambo, mshirika mmoja wetu. Juzi Mungu si ametubariki na screen. Tulikuwa tunalilia Mungu atupatie screen, ndizo hizo sasa. Hata sijui kwa nini Makau haweki maandiko hapa saa hii. Amen. Maana najua kila kitu iko sawa na stima iko. Sijui kwa nini Makau unatupeleka kwa ile old system na tuko na new. Eh? Anataka tutumie ile tu ya zamani. Si tuko na ama bado hajapona. Unajua jana alikuwa mgonjwa. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Sasa sikuwa nataka kunini hayo yote, na sio hii tu naongea sana. Naongea hii ndio ujue Mungu anakuja. Bwana asifiwe. Mungu atakutoa kwa ile ile ya zamani. Inaitwa nini? Inaitwa kama analog. Akupeleke kekewa. Praise the name of the Lord. Vivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Lakini wakati tuko analog, hatuonagi kama tutafika digital. Kuna mtu ambaye nilienda kwake siku moja, alikuwa na CD nyingi sana za mtu ambaye anaitwa Mensa Otabil. Ninampenda sana huyo mtumishi. Anaitwa Mensa Otabil kutoka Ghana. Na ninamfuatanga sana maana ako na teaching nzuri sana. Nikaenda kwa huyo mtu nikamwambia, alikuwa na CD nyingi, kama bucket mzima. Kamwambia nipe kadhaa niende nikasikize hayo mahubiri alafu nimrudishie, ama nikope kwa kompyuta yangu baadaye nimrudishie CD zake. Alikataa. Alikuwa na tablet. Alikuwa ameweka vitabu kwa tablet, kazi yake anasomea hapo kwa hiyo tablet. Praise the name of the Lord. But there is God in heaven. Amen. Nilienda, Mungu akanisaidia nikalipa nini ingine inaitwa nini?
Wifi nyingine tulikuwa tunaweka zamani, alafu unanunua kakitu kake, nikaweka ya 11,000. Hiyo niliyoweka ilikuwa na wahubiri zaidi hata ya 100. Wacha ule Mesa Otabel. Siku moja alikuja kwangu akashangaa huyo aliyeninyima. Nikamwambia sasa, wacha zile zako. Ninamuonanga sasa ile anahubiri leo, ninaweza nikamfuata because there is God in heaven. Kwa hivyo kuna wakati wa madharau, kuna wakati watu watakudharau, kuna wakati watu watakuona wewe ni bure, but there is time. Time inakuja watu watakuangalia waseme, Guy, surely Mungu ametenda. Praise the name of the Lord. Amen. Usalimia mwenzako hivyo, mwambie how are you? Mwambie your day is coming. Your better day is coming. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wapendwa, kuna wakati unakuanga wa cave. Mtu akiwa kwenye caves huwezi kuwa na pesa, maana uko msituni na msituni hakuna pesa. Watu wote wako kwenye cave hawana kitu. Hata saa hii wale wako kwenye cave hawana kitu. Na labda ninaongea na watu na ninajua Mungu hawezi ongea bure. Kuna watu ninaongea hapa na wao, maisha yao yako kwenye cave, lakini kwa sababu ya haya mawazo mema ambayo Mungu anayo, praise the name of the Lord, kwa ajili ya yetu, wacha tuone chapter 17 ya kitabu inaitwa Mambo ya Nyakati, ama Mambo ya Nyakati, hiyo ni Kiswahili na Kisungu inaitwa nini? First Chronicles chapter number 17, na Kikuyu inaitwa Maundu ma Matuko ma Tene. Maundu ma Matuko ma Tene 17. 17. Hallelujah. Kuna mtu atasema amen. Haya, inasema ya kwamba ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani mwake. Amen. Kule kwingine alikuwa anakaa wapi? First Samuel 22 ilikuwa anakaa kwa pango, anakaa kwa cave. Lakini angalia, kwa sababu ya mawazo mazuri ya Bwana, sasa Daudi anakaa kwa nyumba yake. The time is coming. Kama Mungu aliweza kumfanikisha Daudi, Daudi akafika mahali, Biblia inasema ya kwamba akiwa kwa nyumba yake, Daudi akamwambia nabii Nathaniel, angalia, mimi nakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapazia. Mapazia. Daudi sasa Mungu amemfanikisha, amemtoa kwa kefu, wapendwa, amemtoa huko alikuwa anakimbizwa. Daudi amejenga mpaka nyumba yake. Sasa akasema ya kwamba angalia nabii. Ni kama mtu aniite aniambie kwamba angalia bishop, mimi nakaa katika nyumba nzuri, lakini nyumba ya Bwana vile ninaona inakaa, hapana, haiwezekani. Nipe ruhusa nimwage mawe tuondoe mabati. Mwathani arogocwo, maana Mungu ashamtendea. My friend, your time is coming. Mimi kile ningekwambia, don't give up. Usife moyo, usishindwe na kuomba, usishindwe na kutafuta uso wa Bwana, maana kesho yako inakuja na kesho yako ni nzuri. Daudi kama angekufa moyo akiwa kwa cave na akufie kwa cave, Mungu alikuwa amepanga Daudi siku moja atakaa kwa nyumba yake. Hello. Praise the name of the Lord. Haya, hii namba A ya hii maandiko, hii verse 1, tunaweza tukaiangalia, inasema ya kwamba ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani mwake. Uguo nyumba ĩno ndĩarĩ ya gũkombora. Tumsifu Yesu Kristo. Nyumba hii haikuwa ya kukomboa, hii ilikuwa yake. Siangalie mwenzako muulize, we una yako ama eh? Maana kama hauna yako, Mungu atakupatia yako. Kuna siku zinakuja wapendwa, sisi wote mnaona hapa, kila mtu atakuwa na yake. Simseme amen mzuri. Kila mtu atakuwa na yake. Eh? Unajua kwenye pango ni kusema ya kwamba pale First Samuel 22 ni kusema ya kwamba hiyo nyumba Alikuwa nakaa ama hiyo cave alikuwa nakaa vile tu ilikuwa inakaa. Kuna wakati tunakaa kwa sababu ndivyo inakaa, but the time is coming. Praise the name of the Lord. Nyumba yake mwenyewe, nyumba yake. Amen. Ambia mwenzako gari lako, shamba lako, ng'ombe yako, paka yako. Praise the name of the Lord. Yaani hii ni kusema ya kwamba lazima utapata vitu zako mwenyewe. Saa hii lazima nikugawia, unagawia, nikupewa, unapewa pesa, lakini the time is coming utakuwa na pesa zako mwenyewe. Mwathani arogocwo. Nilikuwa nafurahia sana juzi tukiongea na mama ya Somaribo. Akanipigia simu asubuhi na mapema, akaniuliza, unajua ni nani amefanya hivyo? Nilikuwa nimeona message imeingia na nikaona ni pesa zimeingia. Nikamwambia hapana, sikujua. Akaniambia wakati wote ukiona hiyo jina ujue ni mimi nimetuma fungu la 10. Bwana asifiwe. Shosh. Amen. Shosh wa Mushiri. Mushiri fanya hivi. Fanya shosh anatuma tithe. Bwana asifiwe. Na kwa miaka mingi huyo mama amekuwa akimgojea Bwana, amekaa akigojea Bwana. Imagine wakati Mungu alikuja kumbariki na kazi akiwa na miaka hiyo ako nayo, Mungu alimpatia kazi ya I think ni ya 30,000, 40,000. Ũgĩthiĩ ũmwĩre nĩ aiyaga ngiri tondũ atũmaga ithatũ. Ũthiĩ ũmwĩre 40 nĩ cigana? Nĩ inya. Nĩ arĩaga ngiri ya Mũrungu, ũthiĩ ũmũririkanie. Mwathani arogocwo. Imagine kazi ya 40,000. Mama Michael, Mungu bado anakuja. Praise the name of the Lord. 40,000. Hata alikuwa ananiambia siku hiyo eti kuna wakati alitaka kustua vijana wake, akatumia mmoja lunch 1,000, akamwambia nimeona ukule lunch. Hati alikuwa anampigia akamuuliza, Mom, what? Ah, there is God in heaven. Pigieni Yesu makofi. Halo. Sasa angalia, Mungu anakuja na anakuja kutenda kama mama ange give up. Halo? Bwana asifiwe. Gukiri andu haha. Kuna watu hapa Mungu alipatia kazi. Na by the way, mama ana miaka ngapi? 65. Imagine anaelekea 70 na analipwa 40. Amen. Usalimia mwenzako muulize na wewe. Bwana asifiwe. Lakini mnaona huyu mama amemgoja Bwana. Amemgoja Bwana hiyo miaka yote, 50, 40 alikuwa amegoja Bwana, 50 amegoja Bwana, 60 amegoja Bwana, 65 ndio Mungu amempatia kazi na analipwa 40. Na bado ameambiwa hiyo ni ya kuanzia. Si aliambiwa ni ya kuanzia. Kwa hiyo mama anaweza enda mshahara uende mpaka 100. Kai. Amen. Ndani saa ile Mungu amegojea, saa ile amemaliza kulea, amemaliza kila kitu. Sasa hiyo ni ya raha. Kama ni mimi huyo mama, ningeenda Mombasa kuogelea hata nikiwa mzee. Bwana asifiwe. Aki ningeenda Mombasa na ninunue kinyasa nikiwa mama kama yeye. Ninge afadhali tu hata kama sitaenda huko ndani kabisa, nishike maji tu nipigage hivyo. Bwana arogocwo. Maana hii mambo yote si ilimpita kwa sababu hakuwa na pesa, ilimpita. Huu ndio wakati mzuri wa mama kama huyo kukura pizza. Akeoya ũguo agetwara handũ akarĩa pizza na yogurt. Mwathani arogocwo. Kĩhinda gĩa kũrĩa ice cream nĩ gĩkĩ kĩa mũtumia ta ũcio. Hebu ambia mwenzako, yaliyokupita yamekugoja mbele. Mwambie ni vile yako mbele, ni kupita tu yalipita yakaenda mbele. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Haya mambo yanafanyika kwa nini? Kwa sababu wapendwa, Mungu anatuwazia mema na ana mpango mzuri. Ni juzi tu Somaribo ndiye alikuwa anapatia mama. Ni juzi tu Mr. John Muthiora ndiye alikuwa anapatia mama tip. Bwana atukuzwe. Lakini angalia leo, mama ni mtusi na ni zake mwenyewe.
Mtu ainue mkono waambie Bwana, remember me Almighty God. Praise the name of the Lord. Mungu na akukumbuke area zile unataka kukumbukwa. Mungu na akutendee area zile unataka akutendee. Kama Mungu anaweza akakumbuka mama wa miaka 65, anaweza akatenda kwako. Na ninatangaza wewe hutagojea sana. Wakati wako ni huu. Sema yes. Pe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. There is God in heaven. There is God in heaven. Na mawazo yake ni sisi. Mawazo yake ni sisi anawaza. Vile atatenda ndiyo maisha yetu yabadilike. Vile atafanya ndiyo tuweze kumshukuru na kumuinua. Bwana atukuzwe. Kwa hiyo wapendwa, wacheni tumngojee Bwana. Amen. Juzi nilikuwa ninakumbuka wakati ambao sikuwa na gari. Hizi vyombo zote kwa sababu hakukuwa na security zilikuwa zinakaa kwangu nyumbani. Na wakati mwingine tunakoboa taksi ndio ilikuwa inaleta vyombo hapa. Bwana asifiwe. Sasa kila asubuhi lazima tungechukua hizo spika na ninakaa kule juu zinateremshwa mpaka chini. Akina Steve wamefanya kazi sana. Akina Edwin wamefanya kazi sana ya kuteremsha hizi spika na kuzipeleka nyumbani. Kufanya kila siku lazima tungezipeleka nyumbani na tuzitoe. Wakati mwingine unajua hawa watu hawezi wakakwambia wataki kazi, anakwambia wacha nikuje. Na saa hiyo anakwambia wacha nikuje, ako Kawangware. Anakwambia niko hapa tu, wacha nikuje. Haki unakaa pale, unakaa pale, ninakasirika. Lakini hata ukikasirika utafanya nini? Amen. Bwana asifiwe. Kuna time my friend, hasira yako haifai ikuzuilie kwenda kule unaenda. Kuna wakati niliwaambia kwamba unaweza kuwa mpaka unapewa chakula, hata ukikasirika usikose kukula. We kasirika na ukule chakula, kwa maana huo ni wakati wako. Na shetani anajuanga kuvuja watu mioyo wakati ambao uko kwenye jangwa yako. Lakini my friend, usivujike moyo. Leo hii hatubebi vyombo. Bwana atukuzwe. Haleluya. Na wabarikiwe hawa ambao wanalinda nyumba ya Bwana. Na wabarikiwe hawa ambao wanakaa humu kanisani. Praise the name of the Lord. Maana kuna mzigo mkubwa sana waliotuondolea wa kubeba vyombo kila Sunday, kila kukiwa na ushirika. Kuna wakati tulipoleta ile kanisa hapa nini, Thedegua, viti zote tulikuwa tunaweka Githogoro. Sasa every Sunday na kukiwa na kesha tulikuwa tunatafuta mkokoteni ilete hizo viti. Guy. Bwana asifiwe. Mkokoteni ndiyo ilikuwa inaleta viti every Sunday. But there is God in heaven. Leo hii tuna so ya kuweka viti na kuna watu wanalinda hizo viti. There is God in heaven. Your time is coming. Yanayokusumbua leo hayatakusumbua. Yanayokutesa leo hayatakutesa. Kwa nini? Maana kuna mawazo mema unayowaziwa. Bwana asifiwe. Leo hii niliyokuwa ninawaita, niliingia mbele za Bwana nikamwambia Mungu anibariki na gari, na tukaomba sana tubarikiwe na gari. Tulikuwa tunaenda Katoroni na matatu, tulikuwa tunaenda kwa milima ile ingine kuomba tubarikiwe na gari. Mungu akaja akanibariki na gari KAU. Wakati Mungu alinibariki na KAU, hao watu walipoona gari yangu, Bwana asifiwe. Ninakumbuka ya kwamba hao watu walikuwa wananibeba, waliniambia unafurahia sana ulipata gari. Nikaambia nilikuwa nafikiria tunafurahia na wao. Wakatuambia na sisi tumekasirika sana. Kauliza kwa nini? Hamwezi enjoy baraka yangu? Kaniambia hapana, biashara imeisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu geukia mwenzako mwambie barikiwa wavujike moyo. Mwambie barikiwa wakasirike. Mwambie barikiwa wavujike moyo. Praise the name of the Lord. Mimi ningeomba Mungu akubariki mpaka wengine wakunyamazie. Kwani kutuongelesha hiyo kuongea kwao inatupeleka wapi? Kwani salamu zao zinatupeleka wapi? Tubarikiwe wakatae kutusalimia. Haleluya.
Kaĩ ngari igeithanagia ci bara na gũtirĩ ĩtakinyaga kũrĩa ĩrathiĩ. Mshaiona gari zikasalimiana na hakuna ifikagi kule. Hebu wekelea mtu mkono, mwambie barikiwa, ama msalimie, mwambie barikiwa, wakunyamazie. Praise the name of the Lord. Ngai arokũrathima hata wale wanakujaga kwako wakatae kukuja. Praise the name of the Lord. Si mimi Mungu anibariki mpaka wengine wahame hii kanisa. Halo. Waseme hiyo kanisa sasa pastor labda aliuza jicho. Najua hii ni masiku ya watu kuuza jicho. Bwana asifiwe. Waseme labda mpasta aliuza jicho. Wacha wapendwa tubarikiwe, maana tukiwa kwenye pango hakuna mtu analalamika. Lakini wakati tumeinuliwa ndio watu wanaanza kuongea. Barikiwa waongee. Amen. Praise the name of the Lord. Barikiwa wakuogope. Barikiwa mpaka ukiwapatia lift. Wakati mwingine tulienda Nyahururu na Waithaka, tukaenda na Range Rover. Kumbe wanajua Range Rover kwanja nyeusi ni ya madevil worshiper. Nyahururu. Tukasimama mahali. Unaona kila mtu anakimbia. Na si kukuja, ni kutoroka wanatoroka, wameona madevil worshiper. Naomba Mungu akubariki. Hata watu wakikuita madevil worshiper, naomba Mungu akubariki. Na wakikuita tena aongezee baraka ingine. Wakifikiria ni hiyo wapate una ingine. Wakienda kwa hiyo waambiwe hata sio hiyo tu, ana ingine. Na wakienda hata kwa hiyo wapate kuna ingine. Barikiwa waongee. Hallelujah. Niĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, na nĩguo twerire Ngai twĩ harĩa kĩanda, Ngai ko ũtangĩtũrathima ũrĩa ũreiteite na nĩtũgũkĩmũthika. Praise the name of the Lord. Hello. Wacha nikwambie hii. Barikiwa wenye wivu wajinyonge. Amen. Wao wanatuona tu, hawajui Mungu anatuwazia mema. Wanafikiria tu tutaishi kwa kefu, lakini kwa kefu ni muda tu, na tuko kwa kefu maana tunatumia akili. Daudi aliona atauliwa, ndio maana alikimbilia kwenye kefu, akatumia akili. Praise the name of the Lord. Wapendwa, Mungu anatuwazia mema. Sisi hatutauza jicho, tutamngojea Mungu. Bwana apewe sifa. Tutamngojea Mungu. Haleluya. Kuna mama aliimba, sijui anaitwa nani, akasema yameisha hayo. Na sijui kama Makau unaweza ona upata huo wimbo, na sijui kama unaweza ucheza. Unajua sijui vile Makau amekaa, kama ako na data. Unajua wifi tuliondoa kwanza, maana tuliona inasumbua watu. Bwana asifiwe. Kuna wimbo unasema yameisha hayo. Yameisha hayo. Amen. Arabu anasema kesi closed. Amen. Yameisha hayo. Ni mama kutoka Tanzania. Yameisha. Na anasema kama Mungu amesema hayo aliyoyasema ameyapitisha na yameisha, hata wapeleke kesi tena. Unajua nilikuwa naangalia, na niwaambie hii nikimalizia, tukitafutiwa huo wimbo, yameisha hayo, kesi closed. Bwana asifiwe. Na hata Steve unaweza iangalia hapo kwa simu yangu, yameisha. Mi najua kwa YouTube nimeidownload, labda iko hapo, naweza wapatia wacheze huo wimbo, yameisha hayo. Bwana asifiwe. Wakati ambao mwaka wa 94 nilikuwa naishi Murang'a kule kwa mamangu mdogo na babangu yukule yuaka huko. Baba aliniambia kazi yangu ni kuchunga ng'ombe. Nataka uone mawazo ya mtu. Kazi yangu ni kuchunga ng'ombe za mama mdogo. Na akaniambia ninapochunga zile ng'ombe, wakati itazaa kang'ombe kadume, Alafu nilee hicho kidume kiwe kidume kikubwa, kitauzwa. Uone madharau. Na kikiuzwa, amen, babangu atachukua 1,000 aende atununulie kang'ombe kadama kwetu ndio tulee. Sasa imagine hiyo miaka ni ngapi? Ng'ombe haina mimba, lakini unaahidiwa mshahara wako ni ile ng'ombe itakayozaliwa uilee ikue iuzwe, hapo ndipo watatoa 1,000 na nyinyi mnunuliwe kang'ombe sasa mkalee. Bwana asifiwe. Hiyo ndio madharau ilikuweko. Na baba akaniambia, na nitakuwa ninakupatia mshahara, na mshahara wako utakuwa ni 10 bob every month. 10 bob. Na mimi ni mtu mzima. Amen. Na siku hiyo ninakumbuka alinipatia hiyo 10. Aliponipatia hiyo 10 bob, alafu baada ya kukaa nikaona kijana yake anaitwa Mûirûrî kama mimi. Akaja akaniambia, baba ameniambia zile pesa amekupatia unipatie. Ile 10 bob tena nikapeana. Mwathani arogocwo. Babangu akiniangalia alikuwa naona mtu ambaye atakuwa mtumwa wake milele, kumchungia ng'ombe, kukata majani, kufagia huko, kuwalimia, kuwaoshea vyombo, kuwapikia. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu. Lakini angalia, mawazo ya Mungu yalikuwa kunifanya hivi nilivyo leo. Praise the name of the Lord. Ilibidi nitumie akili. My cousin akaja Murang'a, nikamkopa shilingi 200. Hiyo ndio ilinichomoa Murang'a. Nikatoka Murang'a nikatoroka, nikakuja, babangu alikuwa Nairobi, nikakuja akanipatia fare, nikaenda Kinangop. Nilipoenda Kinangop ndio nilipata kazi huko na daktari yule anaitwa St. Michael. Akanipatia kazi, nikaanza kufanya kazi, nikajinunulia manguo, maisha yangu yakaanza kuchange. My friend, sijui vile watu wanakuchukua na sijui vile watu wanakufikiria. There is God in heaven. Na mawazo ya Mungu yataruka akili zao. Bwana asifiwe. Nasema hivi kwa nini? Kwa maana Mungu aliruka akili za watu wetu. Kama baba angeliulizwa, singelikuwa vile nilivyo leo. Kama mama angeliulizwa ama wangepelekewa hicho kijikaratasi waambiwe weke signature, Mûirûrî abarikiwe, hawangekubali, maana walitamani niwe mtumwa wao. Lakini Mungu aliruka mawazo yao, aliruka akili zao. Baba anakuwazia mema. Praise the name of the Lord. Hebu tuwekee huo wimbo kidogo. Nataka uisikie tu kidogo. Naipenda sana.
Imeisha, amemaliza Bwana. Yes. Mbingu zimekubali, Mungu ameruhusu, imeisha hiyo kesi closed. Sijapasua vyungu wala kubeba miungu, ni neema ya Mungu imenifuta machungu. Na upiga majungu, munapoteza nguvu, kalimeni nyanya chungu, muuze mpate buku. Hamwezi kushindana na Mungu, imeisha hiyo. Kesi closed. Hamwezi kuyapinga ya Mungu, imeisha hiyo. Kesi closed. Amemaliza Baba, huwezi anzisha. Yes. Yani maisha, yani maisha, huwezi lolote kwangu. Aha.
Kesi close. Amen, amen. Wacha ifike hapo, wacha ifike hapo. Huyu mtu anasema hajapasua nyungu, hajaenda kwa waganga, amemgojea Mungu. Amen. Na kwa sababu ya kumgojea Mungu akakubali. Sasa anasema Mungu amepitisha, Mambo yake yawe mazuri. Na kesi closed. Kwa hivyo hakuna mtu atakayebadilisha mpango wa Bwana in your life. Mungu akishapitisha, amepitisha. Na mimi nimesema ya kwamba kesho yako itakuwa nzuri kwa sababu Mungu amepitisha. Na hakuna mtu atakayepinga wala kuzuilia kesho yako iwe nzuri. Yeye amepanga na hiyo amemaliza. Kesi closed. Ya kwamba lazima uinuliwe na ubarikiwe na upate nyumba yako mwenyewe. Ndio ukishafanikiwa na ukishabarikiwa uanze sasa kufikiria juu ya kazi ya Mungu zaidi. Maana saa hii unaifikiria lakini huwezi. But the time is coming. Utakuwa unaangalia vile Mungu amekutendea, unasema I will do something kwa nyumba ya Mungu. David aliangalia akasema ya kwamba no, siwezi kaa hivi na nyumba ya Mungu imekaa hivi, na kule amenitoa na ile vita amenipigania. Akasema hapana, lazima nimjengee Mungu nyumba, lazima nifanye kitu kwa ufalme wa Mungu. Na ndiyo maana siku ya leo mimi mahali nimefika na Mungu, siangaliagi mtu tufanye kazi ya Mungu. Niliambia Mungu, mimi natosha kufanya kile unahitaji, natosha. Praise the name of the Lord. Na ndio maana watu wale wanashiriki huku wanajua kazi nyingi wanapata zimefanywa na hawajui zimefanywa namna gani. Kwa maana nilifanya uamuzi na Mungu kama Daudi ya kwamba I will do kwa sababu ya Mungu wetu. Nikikumbuka baba mzazi anaweza kuniona kiwango hicho cha 10 bob, anaweza kuniona kiwango hicho, my friend, eti nichunge ng'ombe mpaka wakati itazaa na nilee hiyo iuzwe, mamangu anunuliwe kadama ndio aende akalee. Praise the name of the Lord. Alikuwa wakati huo ananunua mafuta ya Elianto mtungi mzima, kwetu ananunua kilo 3 ya mafuta ya nyama ya bucheri. Inyuĩ tondu mutionaga nyama rĩ, mũkaruga na macio nĩgetha mũkaigua mũcingo wake. Na aki babangu hakuwa na adabu akiongea. Maya Ngai na ndaugĩra ũguo kĩgongona-inĩ. Kanua gatũrĩku ka mũthee wakwa. Aragia ũguo, Mwathani arogocwo. Ma nona kimaguta kiu, ile kimafuta ya white wa Ithaka ile inauzwa kwa butchery, hiyo ndio alikuwa anatununulia kilo 3, na kule amepeleka mtungi mzima. Mdomo bila adabu. Na ziwe kama ushaipatana na mdomo bila adabu. Praise the name of the Lord. Yaani mtu anakudunisha ati na akauga wega muno kwanja gatũngũrũ kangĩhĩa wega rĩ na maguta macio rĩ inungaga nyama. Na ni mtu alikuleta duniani. Praise the name of the Lord. Hello. But leo hii twakula nyama tukitaka, maana there is God in heaven. Amen. Kuna wakati baada ya Mungu kutubariki akatuitia nyama Murang'a. Amen. Na akasema ni ya mbuzi. Nilimwambia ile nyama tunaweza kula kwake, labda samaki choma, maana sijaiona samaki choma. Maana mbuzi choma tunajinunulia, mbuzi chemsha, mbuzi karanga, ng'ombe karanga, samaki choma ndio hatujawahi. Na nikaambia my brothers, hakuna mtu anaenda kukula mbuzi huko. Wakati tulizitaka alitupatia mafuta kuliko tupatie nyama. Imagine wakati tunajinunulia ndio anakuitia nyama. Hata wewe huwezi kasirika. Hebu niulizie mwenzako, hata huwezi kasirika? Bwana asifiwe. Yaani wakati unataka nyama unapatiwa mafuta ya nyama. Wakati Mungu amekufikisha kiwango unaweza kula nyama, ndio mtu anakuitia nyama, aliyekunyima nyama. Hiyo usikule, wachana nayo. Praise the name of the Lord. Mimi nilimwambia tuitie samaki choma, tutaenda kukula. Amen. Na ngima yumaga mutu-inĩ. Ukiona ninaongea hivyo, si ni yeye alinionyesha kuongea? Maana mnaona kama niliongea vibaya. Bwana asifiwe. Lakini damu yake. Ni damu. Mwathani arogocwo. Kwa hiyo Mungu atatupatia chetu. Praise the name of the Lord.
The time is coming utajipeleka hoteli ukule kile unataka. The time is coming utakula ile nyama unataka, utakaa vile utalala vile unataka. My friend, usi give up leo. Kesho yako ni nzuri. Amen. Sasa nikikaa hapa nimesikia mambo nini, roho ya Murang'a imeanza kushuka. Na hiyo ikishuka ninaanzaga kukasirika, maana nakumbuka mengi na sitaki kuongea mengi sana tondu cia muciĩ ti kĩ ti como, tiga icio ciagĩcomoka, no ti kwenda ni kuma ciauma tu, ni kutoka tu zimetoka. Praise the name of the Lord. Ndio ujue kuna mahali tushaipitia, kuna mahali watu washawaipitia. Praise the name of the Lord. Sasa juzi huyo huyo alikuwa anapelekewa Elianto ikiwa imejaa. Aliniambia, Mûirûrî, Bishop, si uninunulie mitungi kadhaa uniletee, nataka kuweka maji. Alafu nikamuuliza ati na uninunulie ile ya Elianto, ya mafuta ya Elianto. Kamuuliza kwa nini? Ndio nikamue hiyo mafuta ihuaga inabaki kwa mtu. Praise the name of the Lord. Ati ndio ile mafuta inabaki pale kwa mtungi ndio akamue. Kwa hivyo ninunue mitungi kama 20 nimpelekee ya maji, kwa sababu nikimpelekea uto tumafuta tunabaki pale chini. Unafikiria nasema tunabaki kwa sababu ya nini? Leo hii mambo yamebadilika. Amen. Sasa hakuna Elianto ngo, lakini mamangu ninampelekeaga kamtungi na yeye. Praise the name of the Lord. Ni wakati wa mama. Hello? Wakati aliniambia nipeleke hiyo mitungi ndio akamue hiyo, nikasema hapana, kula ya kukata saa hii sitapeleka, akatiwe, hata ikatwe. Na hivi karibuni Mungu atanisaidia, nitawapelekea hiyo ya nyama kilo 3. Bwana asifiwe. Nitapelekea hiyo ya nyama, hata wao wasikie vile tulikuwa tunasikia. Na niwaambie hii ni mzuri, kwanza kitunguu ikiiva vizuri. Apandacho mtu atafanya nini? Atavuna. Ni wao walipanda, lakini hawakuwa wanajua tukiwa kwa cave Mungu alikuwa anatufikiria na Mungu alikuwa anatupangia. My friend, Mungu anakupangia na Mungu anakufikiria. Jiombee hii ya Murang'a itanikasirisha wapendwa. Jiombee tumalize. Hii ya Murang'a si mzuri. Jiombee tumalize. Baba, nimekushukuru sana na nimekuinua kwa ajili ya kazi yako nzuri ambayo umeifanya katika maisha yetu, Bwana wa mabwana. Naomba yeyote atakayefuata ujumbe wa leo maisha yake yakabadilike, na Baba ukubali kesho yake ifike, aifurahie na aenjoy kama David. Wakati David alikuwa kwenye cave, alikuwa na maswali mengi, la hakuwa anajua ya kwamba unamuwazia mema. Sisi umetuambia unatuwazia mema Baba, na kesho yetu itakuwa nzuri. Umetufunza na maisha ya Daudi ya kwamba Baba, wakati ulifika ukampa nyumba yake, kampa vitu zake, ukampa chakula chake, kampa mambo mazuri, Bwana wa uzima. Ingawa tumepita katika jangwa ya mambo mengi, Baba najua utatuinua, Baba najua utatubariki. Ninaomba ya kwamba watu wako wakabarikiwe na wauone mkono wako, na kuanzia leo aliyekuwa chini ainuke Baba. Baada ya kusikia ujumbe huu, ninaomba moyo wake ufufuke tena. Baada ya kusikia ujumbe huu, wacha ajue kesho yake ni nzuri. Baada ya kusikia ujumbe huu, wacha ajue utatenda, Bwana wa mabwana. Wewe ni mwaminifu na wewe ni wa ajabu. Madharau ya watu haitazuilia mawazo yako kutimia Bwana, madharau yao haitazuilia mpango wako kutimia, maana Jehova unatuwazia mema, una mpango mzuri juu ya maisha yetu. Utukufu, sifa na heshima ni zako, maana Bwana unatuwazia mema. Asante kwa kesho yetu nzuri, Bwana wa mabwana, maana utatimiza chochote na lolote ulilonena juu ya maisha yetu. Wabariki watu hawa Bwana, wabariki wazee hawa, wabariki wamama hawa, wabariki vijana hawa, wabariki wapendwa hawa katika jina la Yesu. Kila mmoja Bwana aifikie kesho yake nzuri, kwa maana Baba unaweza. Thank you Lord Jesus.